Mvua kubwa ikiendelea kushuhudiwa kote nchini na maelfu ya Wakenya wakiachwa bila makao.
We have concluded.
Mapema Jumamosi, Rais aliongoza kikao na mawaziri na viongozi wa serikali kuu na za kaunti kutathmini hali ilivyo, akibaini kwamba kufikia sasa Wakenya 70 wamefariki huku angalau nyumba 36,160 zikisombwa na maji na kuacha maelfu ya Wakenya bila makwao.
Unfortunately, we have lost 70 people across Kenya because of these rains, and about 36,160 households have been displaced so far. The Meteorological Department tell us that these rains will continue, and therefore we need to prepare ourselves for the emergency situation that is going to ensue.
Ni hali ambayo imepelekea Rais kuandaa kikao na baraza lake la mawaziri Jumatatu wiki ijayo.
Cabinet will meet on Monday to deliberate on the various recommendations that have been made to ensure that the country is better prepared for the management of the situation that we see unfolding. Immediately, the National Disaster Operations Center has been rolled into place. Senior government officials will now move to the National Disaster Operations Center.
Mvua inaendelea kwa sasa imetatiza usafiri katika baadhi ya maeneo, Rais akielekeza majeshi ya ulinzi kutoa msaada kutumia helikopta haswa maeneo ambayo kuna barabara mbovu.
Instructed KDF to provide their air service facilities to airlift any commodities required in different parts of Kenya, and especially the last mile deliveries in the counties that are now marooned by floods. I have received the assurance of our CDF that that will be rolled out immediately. We are also going to mobilize the National Youth Service and the Engineering Department at KDF. And we have also agreed with the Ministry of Roads that all the road contractors in the different parts of Kenya will now be mobilized to provide emergency intervention services to make sure that roads are opened in different parts of Kenya. And we are going to mobilize the resources necessary to make sure that contractors on the ground in different parts of Kenya are mobilized for emergency intervention activities.
Kwa mujibu wa idara ya utabiri wa hali ya hewa, mvua ya El Nino itaendelea hadi mwezi Januari mwaka 2024. Faith Ndeto, Undugu TV.